TBC.
Shule ya sekondari Mtera Dam inakabiliwa na tatizo la nyumba kwa walimu na kusababisha walimu kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo kutokana na kutembea mwendo mrefu kutoka mtaani kwenda shuleni. Wakizungumza na TBC, baadhi ya walimu wameiomba serikali kutatua ufumbuzi wa tatizo hilo. Taarifa zaidi na Shabani Kwaka kutoka Mtera, Dodoma.
Shule ya sekondari ya Mtera Dam iliyopo katika kijiji cha Mtera wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma ina jumla ya walimu 17, huku walimu wawili tu wakibahatika kupata nafasi ya kuishi katika nyumba za walimu za shule na wengine 15 wakalazimika kupanga mitaani. Hali hiyo imeonekana kuwakatisha tamaa walimu kutokana na kupoteza muda mwingi kuchapa mwendo kwa miguu kwenda shuleni.
Tatizo la nyumba kwa sisi walimu limekuwa ni shida sana hapa shuleni kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kufanya kazi zetu kwa wakati. Ukiangalia tunakotoka ni mbali na mazingira tunayoishi ni magumu. Kujiandaa vizuri mwalimu inakuwa ni wakati mgumu kwa sababu kwanza mazingira ulionayo unakuta una chumba kimoja.
Tunalazimika tuwe tunakaa mtaani kule. Kwa hiyo inapotokea mwanafunzi ana shida, anahitaji kusaidiwa akiwa shuleni hapa, na wakati huo ni muda wa ziada, ni muda ambao tayari tumesharudi nyumbani, si rahisi kutupata kwa sababu tunakuwa tayari tuko kwenye majukumu mengine nyumbani.
Ni kutokana na kilio hicho, shirika la umeme nchini TANESCO limejitokeza na kujenga nyumba moja itakayohifadhi walimu wawili kwa pamoja, ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na changamoto ya upungufu wa nyumba za walimu. Joyce Ngayoma ni naibu mkurugenzi mtendaji usambazaji umeme na huduma kwa wateja.
Shirika lilipokea maombi ya kuchangia gharama za ujenzi wa nyumba ya mwalimu wa shule ya sekondari Mtera Dam, na shirika bila kusita iliridhia na hatimaye kutenga kiasi cha mapato yake ili kuunga mkono juhudi hizo, na leo hii tunaomba tukabidhi nyumba hii ikiwa imekamilika. Na mwalimu, ndugu mgeni rasmi, akihangaika sehemu ya kukaa, ina maana hana amani, na kama hana amani ni dhahiri hata wanafunzi wake hataweza kuwafikisha pale alipotarajia kuwafikisha.
Mkuu wa shule ya sekondari Mtera Dam ameshukuru TANESCO kwa kutambua hitaji la shule hiyo, lakini pia anaweka wazi tatizo la nyumba za walimu litakavyokuwa kubwa kwa siku za usoni.
Kuanzia mwaka 2018 mwezi Julai itaanza kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo kuna uwezekano wa walimu wengine kuongezeka.
Akizungumza na wanafunzi mara baada ya kukabidhiwa nyumba hiyo, mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabir Sheikh Mweri amewataka wanafunzi kutambua michango kutoka kwa wadau wa maendeleo kwa kusoma kwa bidii ili taifa lipate wataalamu wa kutosha kuelekea katika uchumi wa viwanda.
Tusome kwa bidii. Tanzania ya viwanda itataka wataalamu wengi including wanasayansi. Vinginevyo vitajengwa viwanda hapa, mtakosa nafasi za kuajiriwa, wataajiriwa wageni na inaweza pia ikapelekea malalamiko. Kwa hiyo muda ni huu, mjiandae.
Nyumba hiyo yenye uwezo wa kuishi walimu wawili kwa pamoja imejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 35 mpaka kukamilika kwake. Ni Shabani Kwaka, TBC.